Iqra FM.
Goodbye everybody, we had a good day. Goodbye everybody, it's time to say goodbye to my teachers, goodbye to my friends, goodbye everybody, till I see you again.
Akimwakilisha mgeni rasmi Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, katibu kadhi wa mkoa wa Mwanza Sheikh Ramadhani Khamis Muhammad katika mahafali ya shule ya msingi Thaqib Islamic iliyopo wilaya Ilemela jijini Mwanza, amesema msingi wa matendo mema ni elimu ambayo huwezi kuipata isipokuwa katika shule au vituo ambavyo vinatoa elimu hiyo.
Nikianza na neno la kwanza kwa viongozi wa TIC, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke, ndugu viongozi, amenituma niwaambie kwamba yeye anatambua kazi mnazozifanya, kazi za malezi, kazi za kutoa taaluma ni kazi ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini pia ni kazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inakumbukwa vizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anapewa utume, miongoni mwa aya za mwanzo kumshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Allah Tabaraka wa Taala alimtaka asome, na hilo lilikuwa ni agizo kwa Waislamu wote na kwa wafasi wake wote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma, na baada ya kusoma na yeye akaanzisha harakati za vituo vya kulea na vituo vya kuwafundisha watu maadili yaliyo mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kwa umuhimu wa kazi mnazozifanya, anakuombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukuimarisheni na muweze kuendeleza kazi hii. Lakini pia anakuombeni muwe na subira na mzibe masikio yenu. Katika kazi ya kheri kama hii kuna mengi ambayo mnaweza mkasikia, mtarushiwa maneno ya hapa na pale, ili mradi tu kuwakatisheni tamaa na mshindwe kuendeleza kazi hizi. Basi usia wa Sheikh wa Mkoa kwenu nyinyi, anawaomba mzibe masikio na muendeleze kufanya kazi hii ya kuwalea vijana wa Kiislamu waliopo Tanzania na vijana wa Kiislamu wanaoishi katika maeneo ya mkoa wetu wa Mwanza. Ama neno la pili kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, neno la pili kwa wazazi walezi wa wanafunzi, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke anawataka Waislamu wote wa Mwanza, wazazi walezi wa vijana hawa, kuendelea kuwaamini na kuwaunga mkono viongozi wa TIC kwa kuwaletea vijana wao. Viongozi hawa wana sifa kubwa, wana uzoefu mkubwa, na ushahidi wa hili ni mimi mwenyewe mzungumzaji. Kila kitu kina wasila. Wasila wa matendo mema ni elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatapima katika ile mizani elimu za watu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapima matendo ya watu waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Sasa haya matendo atakayopimwa, msingi wa kujua matendo mazuri na matendo mabaya ni elimu. Kwa hiyo elimu ndio wasila ya kumfikisha mwanadamu katika kutenda yale ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Taala. Na wasila huo unapatikana katika vituo vyetu hivi vya Thaqib Islamic Center.
Aidha, meneja wa shule hiyo Sheikh Hassan Yusuf Hassan amesema kuwa wazazi wengi wanaweka nguvu nyingi katika elimu ya mazingira, kitu kinachopelekea kuwa na wataalamu ambao hawana elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Suala la malezi ni mchakato. Kuna watu mpaka leo wana miaka 40, 50, lawama zao wanawaangushia wazazi wao kwa sababu hawakupata kuwasomesha, ima ni elimu ya mwongozo au ya mazingira.
Sisi wazazi ambao bado leo tunaendelea kupata watoto, tujitahidi katika maisha yetu, tusirithishe lawama katika maisha. Pengine watu waliotangulia ni kwa sababu hapakuwepo na mazingira ya kupata elimu zote. Kama angeliamua ampeleke kwenye shule za secular, mazingira yaliyokuwepo inawezekana asingepata kabisa elimu ya Uislamu. Na kama angechagua kumpeleka kwenye shule za Uislamu, pengine angeenda kwenye madrasa na asingepata elimu ya mazingira. Lakini fursa tulizonazo leo ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Bahati mbaya iliyotokea katika ulimwengu tunaoishi, watu wakipata nafasi ya kusomesha watoto katika elimu za mazingira wanatopea mazima, lakini hawapati nafasi ya kunasibisha mtoto huyu apate pia elimu ya mwongozo. Tunachosema kuwepo kwa shule hizi za Kiislamu itupe fursa ya kuwapa wanafunzi vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa sababu akipelekwa katika shule ambayo moja kwa moja imeegemea kwenye sekula peke yake, elimu ya mazingira peke yake, maana yake huyu anaweza kwenda akawa msomi, lakini matarajio ya Mwenyezi Mungu, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kwamba wanaomhofu Allah zaidi ni wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Wanaomhofu Mwenyezi Mungu zaidi ni wale ambao ni wanachuoni, wasomi. Hii anaweza asiipate kwa sababu ya kukosa kuunganisha vitu vyote viwili. Kwa hiyo matarajio ambayo tunayo ni kwamba lazima tuimarishe katika kitengo hii. Elimu ya mazingira haina shida, inafuata taratibu za kawaida kabisa. Lakini pengo kubwa ambalo bado lipo kwenye shule nyingi, hata zile zinazojiita za Kiislamu, ni ili eneo la elimu ya mwongozo. Bado tuna shida sana. Yaani kama tutabaki kwenye Qur'ani, itabaki tunaiimba tu, lakini wala tusijue inakusudia nini. Ili pengo tukiweza kuliziba kwa wataalamu wetu wanaopitia katika sistimu hii ya elimu, tunaweza tukatatua changamoto kubwa sana ya taifa na dunia katika ujumla wake. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atuwezeshe yale ambayo tunayakusudia katika kuziba ili pengo katika elimu ya mwongozo. Allah atuwafikishe na tuweze kufikia malengo kusudiwa.
Mkuu wa shule ya msingi Thaqib Islamic Ali Fadhil amesema katika eneo wamefanikiwa ni kuingiza hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanafunzi wao katika kila wanalolifanya.
Ni matumaini yetu kuwa wanafunzi wetu hawa wa darasa la 7 ambao leo hii tunawaaga watafaulu vizuri sana, na dalili tumeziona kwenye mitihani ya wilaya na mkoa ambayo wamefaulu vizuri. Hii ni kutokana na juhudi tulizozifanya na ushirikiano tulioupata kutoka kwa viongozi wetu, wazazi na wafanyakazi wote kwa ujumla. Katika malezi na maadili, tumefanikiwa kuwawezesha wanafunzi wetu kuwa na hofu ya muumba wao kwa kila jambo wanalolifanya.
Nao wahitimu wa elimu ya msingi katika shule ya Thaqib Islamic wanaeleza njia walizotumia kipindi chote masomo mpaka kuhitimu kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Fadhili. Mimi ni muhitimu wa shule hii Thaqib Islamic Pre and Primary School mwaka huu 2024. Kiukweli ninajisikia vizuri kwa sababu wazazi wangu wameweza kunipambania mpaka leo nilipofikia hapa. Ninawashukuru wazazi wangu na walimu wangu pamoja na shule hii kwa kunifikisha hapa leo hii. Kiukweli njia niliyoitumia mpaka kufaulu ni cha kwanza nilikuwa nawasikiliza wazazi wangu, cha pili nilikuwa nafuata maelekezo walimu waliokuwa wanayatoa, cha tatu pia nilikuwa nasoma kwa juhudi na kumtanguliza Allah mbeleni. Kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba wasome kwa bidii, lakini pia waweze kuwasikiliza wazazi wao na walimu wao kwa sababu wao ndio msingi wa ufaulu mbeleni. Na kwa wazazi Ninawaomba wawalete watoto wao katika shule hii, na kama kuna wana mpango wa kuwatoa watoto wao shule hii basi wawaache, kwa sababu shule hii ndio imenifanya mimi mpaka nifike hapa leo.
Kwa majina ninaitwa Rahma Fadhili Yusuf. Mimi ni muhitimu wa darasa la 7. Ninajisikia furaha sana kwa mimi kumaliza. Kutenga muda wa ziada wa kusoma na kuhudhuria vipindi. Wafate nyendo za waliopita. Kumuita mwalimu darasani kama hayupo na kudiscuss kimagrupu.
Mimi naitwa Sumaiya Athmani Abubakar, ni mmoja wa wahitimu wa darasa la 7 Thaqib Islamic English Medium Primary School. Najisikia vizuri na ninajivunia kumaliza katika shule hii ya Thaqib Islamic English Medium Pre and Primary School, kwani ni shule bora kati ya shule zote ambazo nimeshasomea. Ni kusoma kwa bidii, kukaa darasani kusikiliza na kufuata sheria ambazo walimu wameniambia. Ninawashauri wawe watulivu mwalimu akiwa anafundisha na wafuate sheria zote na wasome kwa bidii. Ninawashauri waweze kuwaleta watoto wao waweze kupata elimu bora Thaqib Islamic English Medium, kwani ni shule yenye inayotoa huduma mbalimbali.
Majina yangu ni Nasim Rashid. Mimi ni mhitimu wa darasa la 7. Najisikia furaha pia na huzuni. Furaha ninayojisikia ni kwa kuhitimu darasa la 7, na huzuni pia ni huzuni ambayo nawaacha ndugu zangu na walimu wangu wapendwa. Namshukuru mwalimu wangu wa IDK na wa Arabiki walihudhuria darasani, walinisaidia pia kuweza kufaulu katika masomo yangu haya. Lakini pia Arabic na IDK sio kwamba eti ni masomo ya dini hii ya Kiislamu kwamba ni mepesi. Yahitaji pia utumie nguvu katika kuyasoma na upate muda na upate kidogo hata muda ya kuyapitia na kuyasoma. Pia Allah atafanya, hakika Allah analipa miongoni mwa jitihada, atakuwezesha inshallah utaweza kufaulu. Wawe na heshima kwa wazazi wao na wajitwike katika kusoma masomo yao ya kila siku ya akhera na duniani pia. Na ninachowashauri wazazi wetu wawalete wanafunzi wao katika watoto wao katika shule hii ya Thaqib Islamic pamoja na Nyasaka ili waweze kupata malezi bora na maadili mema ya Kiislamu. Wa hadha salam.
Mimi ni Khamis Abdallah.
Iqra FM.